Wachokonozi.
Tumesikia scandals nyingi za watu waliofanikiwa, wakubwa, wasanii wakubwa hapa nchini, waigizaji labda kwenye sanaa hizo za ya.
Mm. Mm.
Kuna propaganda zilienea kipindi hicho cha mambo issue ya Freemason watu wanahitaji sana.
Mm. Mm.
Wakiona msanii kaibuka kafahamika na mafanikio ya ghafla, wanasema da, I see huyu Kanumba huyu bwana amejiunga Freemason.
Mm.
Usimuone hivyo msanii fulani bwana, usione mafanikio ni Freemason. Kuna uhusiano gani kati ya hayo mafanikio na Freemason wanaowasema?
Kwanza Watanzania waelewi maana ya mafanikio. Nimesema hapa tena na tena. Unajua kuna show business na mafanikio. Wasanii wanafanya show business kwa sababu ili uonekane umefanikiwa kwa watu wa kawaida lazima ujitofautishe na wao. Uvae nguo ambazo wavai, unapendeza zaidi nguo za gharama kuliko wao, uzungumze tofauti na wao, media zikuzungumze wao, wanahisi ni kufanikiwa.
Okay.
Huko sio kufanikiwa. Kufanikiwa huo umekuwa connected na uwe na assets ambazo uko nazo. Sasa kuwa maarufu na kufahamika na kuwa na jina kubwa, huko ni kuwa maarufu, kufahamika. Unajua la Tanzania lazima wajifunze kutofautisha kufahamika na kufanikiwa. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hao wasanii lazima wasome, kwa sababu wanaosema hawaelewi kwamba sanaa ni show busy, show business, biashara ya maonesho, kwamba nauza image.
Okay. Okay.
Ndio maana msanii ukimsema vibaya jina lake anakusiu mahakamani na unamlipa pesa anayotaka.
Se?
Kwa hiyo wasanii wanauza image. Sasa Watanzania wakianza kuona image ya wasanii wanasema msanii amefanikiwa. Umeona? Sasa sio mafanikio, kwa sababu tunaangalia connectivity. Ana connectivity ya kilimwengu. Umeona?
Sasa hiyo connectivity ndio wanaita Freemason.
Sasa si kwa sababu hawaelewi maana ya Freemason ni nini. Kwa hiyo watu wapumbavu wanazungumza tu vitu wasivyovielewa. Mtu mwenye akili timamu anazungumza kitu anachoelewa.
Okay.
Mpumbavu anazungumza kitu ambacho kinazungumzwa sana na alichozoea. Ila ukimuuliza Freemason ni nini, atakwambia ni waabudu shetani.
Okay.
Wakati Freemason wenyewe ukiwauliza unaabudu shetani, atakwambia si hatuabudu shetani. This is a secret society.
Okay.
Una join ukiwa na secret ili tukupe secret.
Lengo lao ndio hilo.
Sijasema maana mimi sio msemaji wao. Yes. Kwa hiyo watu wa kawaida wanazungumza kwa sababu hawaelewi. Kinachowafanya wazungumze hivyo ni hofu na wivu, kwamba kwa nini yule amefahamika kuliko mimi?
Kwa nini maarufu kuliko mimi?
Kuliko mimi. Kwa hiyo lazima watengeneze story ya kumfanya yule mtu aonekane kwamba amepita njia mbaya, wakati yeye huyo mwenyewe ambaye sio Freemason ana njia mbaya zaidi ya huyo ambaye ni Freemason.
Wanasema kumintimidate.
Umeona bwana?
Naam, naam.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kuelewa mafanikio yanahitaji connectivity. Ndio maana watu wanaofanya labda kama biashara za madini, kufanya zile biashara lazima uwe connected na malimwengu. Sasa ukienda kinyume na kanuni ukaanza ulevi, umalaya, mizigo inaondoka, mpunga unatembea.
Umalaya kwa maana
Hiyo wanaita umalaya, uhuni.
uhuni.
Ngono ngono ovyo na wanawake na wanaume tofauti tofauti, ulevi kupindukia, si ndio hizo unasikia wakina Ginimbi and so forth.
Unafanya na kila mwanamke.
Sasa unapokuwa umepita njia za malimwengu za hela za moto, ukaishi maisha yale, mpunga lazima uondoke.
Kuna uhusiano gani hapo kwa?
Uhusiano, kanuni za kilimwengu haziruhusu uchafu. Yes.
Sasa Mungu aruhusu kwenye vitabu vyao lakini.
Sasa huyo ni Mungu wa kutengenezwa, lakini kanuni za kilimwengu haziruhusu uchafu. Unatakiwa uwe very clean. Na ndio maana watu wanawasema wachawi, wanawasema waganga, kwa sababu ili hadi ufike hizo level lazima upimwe kwa vipimo vizito.
Kwa unamaanisha watu waende kwa waganga wakajifunza au ni mtu mwenyewe? Sio lazima hizo
Unaweza ukaenda na usifundishwe,
Ha?
maana intention yako yawezekana ukifundishwa utakuwa mtu mbaya sana. Sio kila mtu anatakiwa kufundishwa. Na ndio maana nasemaga mara nyingi upeo wa uelewa una level 21. Sio kila mtu anatakiwa kufika hata level ya 10, hata ya 3. Wengine wanatakiwa endelee kubaki hivi hivi, ni mang'ombe.
Haitakiwi.
Kwa sababu duniani tunakuja kwa majukumu tofauti. Kuna watu ndio wanakuja at the beginning, kuna watu wamekuja kusahihisha makosa, kuna watu wamekuja tu wateseke walipe mafidia walionayo, kuna watu wamekuja kufundisha watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo tunakuja kwa majukumu tofauti.
Hapa ulimwenguni.
Sasa sio kila mtu anatakiwa kufundishwa vitu vya maana. Wengine wanatakiwa kuendelea kuteseka. Ndio maana nimeshasema mara nyingi, sio vizuri sana kutoa hela kusaidia ombaomba barabarani.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu wengine wako kwenye vipimo vyao vya masahihisho. Kwa sio lazima kuwasaidia.
Wataishije?
Ni heri uwasaidie nyenzo ya kujiwezesha wenyewe kuliko uwasaidie hela. Kwa sababu unapotoa hela umetoa energy yako. Umetoa nguvu yako. Hela yako ya nguvu inatakiwa iende kwa mtu mwenye nguvu. Omba omba hao wanatakiwa uwape chakula, nyama nyama, wale wafurahi basi.
Wafurahi.
Don't give them money.
So energy.
Yeah. Yeyote anayetazama hapa, usimpe omba omba hela.
Eh. Eh?
Unajiblock. Take it from me.
Eh?
Waamini, kamuulize babu yako kule kijijini.
Eh?
Omba omba wape chakula, vinywaji.
Chukua matunda yako, ndizi, maembe, peleka wakale.
Yes. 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 Chakula, vinywaji hivi wapatie.
Kuna siri gani kwenye fedha?
Don't give them money.
Kuna siri gani kwenye pesa?
Sasa unampaje hela mtu asiyezalisha hela? Si anakublock.
Eh?
Ndio maana nawaambia watu hata kanisani usitoe sadaka na zaka, maana kanisa halizalishi hela, linakuibia. Kwa hiyo you are robbing your own pocket.
Kuna jiblock.
Unajiblock kilimwengu, unajiblock ila hujui. That's why una struggle sana kupata hiyo hela, maana unajua pesa njia unayoingia, yani njia zinazopita kuingia pesa yako ndio njia zinazotakiwa pesa hiyo itoke.
Na ndio eh. Eh. Eh.
Sio, umenielewa?
Mm?
Sasa kama pesa ukuipata kwa kuomba, kwa nini umpe omba omba?
Ikitokea ulipewa za
Pesa umeipata kwa kufanya kazi, si ndio?
eh.
Kwa kufanya vitu, vitu kwa vitu.
Eh.
Pesa inatakiwa itoke kwa njia hiyo hiyo.
Lakini kuna misaada hata matajiri au watu wa ulimwengu hawa wanasaidia watoto yatima.
Wanasaidia nini hela?
Mara nyingi huwa ni
Nionyeshe tajiri aliyebeba begi la hela akapeleka kituo cha watoto yatima akampa mmoja mmoja.
hapana, vyakula, sabuni na vitu vingine.
Wanapeleka nini? Kwa nini wanapeleka? Si wanajua kanuni za walimwengu, wamefundishwa, maana pesa walizonazo wamezipata kwa njia za walimwengu.
Lakini ndio maana na ushahidi, matajiri wengi hawagawi fedha zao hovyo.
Yeah. Yes, ni kosa kwa sababu njia za ulimwengu haziruhusu hizo kanuni. Yes.
Kwa hiyo ukigawa pesa hovyo unapeleka nje energy yako.
Wewe uliipata kwa mgao.
Hapana.
Kama umeipata kwa mgao, gawa.
Gawa.
Sasa wewe pesa hujaipata kwa kupewa sadaka. Wewe unaenda unatoa zaka na sadaka. Una akili timamu. Na hapo ndipo unaona kuna gap kubwa kati ya wao wanaitwa matajiri na maskini. Na ndio maana nilikuwa nakwambia sasa ile, ndio maana utaona hata katika taifa vyama vya siasa vinalalamika kwamba oh, deni la taifa linazidi. Deni la taifa halizidi kwa sababu wanasiasa wanapenda. Ni vile wanasiasa nao wasemi ukweli. Vitu kama deni la taifa linazidi kwa sababu masikini wasiotafuta kanuni za kujiconnect na ukuu wa ulimwengu ni wengi. Wajinga wasiotafuta kanuni za kujiconnect na ukuu wa ulimwengu ni wengi.
Ni wengi.
Kwa hiyo wanawekea watu wachache mzigo. Kwa ndo maana nikisikia wanasiasa wanasema deni la taifa linazidi, sijui rais anakopa sana. Mimi sio msemaji wa rais, lakini I know the rules kwamba kama tuna watu wachache wanaozalisha na kuuza na wengine kazi yao ni kuconsume tu, hao wanaozalisha watakuwa wanapewa mzigo mkubwa. Sasa huwezi kuendelea kuwakamua hao wachache wanaozalisha wakati una mzigo mkubwa wa watu wasiozalisha. Lazima ukope. Utatoa wapi hela? Maana lazima hao wapumbavu wote ambao wazalishi wanataka pesa za, wanataka mabarabara, wanataka madawa, wanataka umeme. Unanunua kwa hela ya nani? Na hawachangii.
Lazima ukope.
Lazima ukope, hawachangii kodi. Si umeelewa?
Lakini consumption kwa maana gani? Kwa sababu kila mtu asubuhi akiamka anakwenda kufanya kazi ili apate hela ya kula aishi.
Ana produce, anauza wapi? Wewe umesoma economics. Misingi yake ni mitatu: production, consumption na kurithisha.
Consumption. Kwa wengi wanachofanya, wanafanya vibiashara vidogo vidogo vya kununua na kuuza.
Lazima ujue kwamba watu wanafanya vitu kujikimu.
Na sio wazalishaji
Sio, umenipata? Yaani wanafanya vitu wapate uhakika wa kuishi, sio kuzalisha.
wa kuishi, sio wazalishaji.
Sio, umeelewa sasa? Sasa kama unapokuwa na kundi dogo la watu, ndio maana nikasema Tanzania hakuna matajiri, kuna wakusanyaji, watu wanaokusanya.
Kuna mitandaoni naona kuna vijana wanajiita wao ni matajiri, lakini ukiangalia, ukichunguza, mbona tuje kusikia kiwanda alichonacho, Anatoa hela zake anazimwaga kwenye gari pale, yuko chumbana na mihela. Unajiuliza hiyo mindset ilitoka hiyo, yani anatafuta nini mtu kama huyo?
Unajua nimesema mara nyingi, ukizaliwa ukitoka familia yenye dhiki, ukiwa mkubwa unatamani kulipa madeni ya attention, uonekane na wewe una kitu. Kwa sababu kwa kanuni za malimwengu, ukiwa na vitu vikuu vya ulimwengu hutakiwi kuonesha watu. Ulimwengu hauhitaji show off.
Naam, naam.
Umenipata? Kanuni za malimwengu hazihitaji maonesho. Show off ni kitu kibaya sana. Ndio maana hata wale wadada wa siku hizi eti akiwa mjamzito wanapiga vipicha wanaweka online, kilimwengu wanafanya makosa makubwa sana.
Na tumbo linaonekana.
Show off.
Au umemuonesha mtoto wako akiwa mdogo.
Hizo sio kanuni za ulimwengu, ni kanuni za mataira. Sasa hao wote wanaoonyesha pesa si kweli kwamba wana pesa, wana utajiri, wanafanya show business.
Kwa hiyo hilo ni tatizo la kisaikolojia.
Ni tatizo la kisaikolojia. Wenyewe wanadhani kwamba mafanikio ni kuonesha watu. Mafanikio tunaangalia how connected you are na ukuu wa malimwengu. Unapata unachotaka muda unaotaka.
Na unakwenda unakotaka muda unaotaka.
Wewe umefanikiwa. Kama kile unachotaka unaweza kucommand, your wish is your command, unaweza kucommand anything. Wewe umefanikiwa. Lakini eti kwa sababu umekusanya pesa ambazo zina depreciate in value, unasema yale ni mafanikio. No, wewe una ugonjwa wa show off. Yaani kisaikolojia wewe ni mgonjwa. Yawezekana ulikulia kwenye dhiki. Sio, umenipata vizuri?
Okay. Uko
Ndio maana hujawahi kuona mtoto wa Joe Biden amelala kitandani anaonyesha mahela. Mtoto wa Bill Gates huwezi muona amelala kitandani anaonyesha mahela.
wala mtoto wa
Mark Zuckerberg, nani Mark Zuckerberg huwezi ona amelala kitandani anaonyesha mahela.
mtoto wake au yeye mwenyewe huwezi kuona.
Au yeye mwenyewe. Warren Buffett huwezi muona ameshika mahela anaonyesha. Bill Clinton huwezi muona.
Mbona utoe mifano ya hapa Tanzania?
Huwezi muona Jakaya Kikwete ameshika mahela anaonyesha.
Wala mtoto wake
Mama Samia huwezi ona, wala mtoto wake huwezi ona.
Ridhiwani huwezi kuona.
Kwa sababu tayari ameshajifunza kanuni za kilimwengu kwamba kuna ABCD, kuna mambo fulani hayatakiwi kufanyika in public.
Na hata kama hajajifunza tayari karidhika na hali yake kuwa anacho.
Yes. Sio kuridhika, yani unaelewa ninacho.
Kwamba ninacho hiki, ninacho, sina haja ya kushow off.
Unamuonesha nani kwamba unacho? Sio, umenipata?
Kwa lile ni tatizo.
Ukisha kuwa ile ni ugonjwa wa ule ni ugonjwa wa akili. Sasa kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wanataka kuintimidate watu wengine, mimi I don't care hata wakionesha, it's none of my business. Sio, umenipata?
Naam.
Lakini kilimwengu ule ni ugonjwa. Labda kama wanafanya biashara ya kuuza hela, I don't know. Kwa sababu kama nafanya biashara labda ya kuuza manyumba, lazima niweke manyumba nionyeshe. Kama nauza viwanja niweke, kama nauza magari nionyeshe, kama nauza madini nionyeshe, kwa sababu natafuta watu wa kujiconnect nao kwenye business.
Okay.
Kama nauza masoda nionyeshe. Umenipata?
Atuachane na hilo.
Yes.
Tunasemea watu wanaomwaga mihela kitandani, afu wanapiga selfie au wanaonyesha hela kwenye gari, bana nina hela, mimi ndio tajiri.
Ule ni ugonjwa. Hapana, ile ni state fulani ya ugonjwa wa kutaka kuwa recognized. Ni kaugonjwa ile kanapona.
Okay, kanapona.
Kale ni kaugonjwa.
Inafikia muda fulani.
Kwa sababu mtu mwenye mafanikio hauoneshi watu, watu wanatakiwa kutambua wewe una mafanikio. Yaani uko connected na ulimwengu.
Okay. Na automatically utatumia nguvu kuonesha watu.
Yeah. Hasa kama na mashamba ekari 300 au 1000, nitayabeba nionyeshe watu kwamba nina mashamba.
Labda upige picha uanze kuyatangaza Facebook huko
Nayauza, labda kama nayauza.
kama unayauza.
Si umenipata?
Okay.
Labda anyway, labda wana inspire watu wengine, I don't know. Sio kitu kibaya wanachokifanya, ni kitu kizuri. Lakini the more you do it unagundua kwamba ni ugonjwa ule. Ni kaugonjwa kakutaka kutambulika, unatafuta attention.
Okay.
Wachokonozi.